Kupitia wizara yetu ya afya tulikuwa na mfumo mzuri sana hapa wa utoaji pia wa elimu kwenye upande wa maambukizi ya ukimwi. Wameniambia kwamba sasa hivi idadi ya vijana wengi hawapendi kupima, na wengine hata ile kujipima binafsi hajui ajipimeje. Lakini pia wengi wao hawajui pia kumbe kuna dawa siku hizi. Ukitaka kukutana na mtu na wasiwasi naye unainywa kwanza, ili angalau ujilinde. Lakini zaidi ya yote hata kinga watu hawahangaiki nazo. Sasa tafasiri yangu ni kwamba watu wengi hawapati elimu sahihi juu ya afya. Ningeomba sana kwenye wizara yetu ya afya na wadau wa sekta ya afya, zoezi kama hili tusaidie kutafuta njia mbadala, ambapo pia nafikiri Meja hapa amesema ya kwamba tulitupa jiwe gizani, wameona watu wa afya nini kimetokea. Lakini ukiangalia asilimia kubwa hasa ya magonjwa yasiyoweza kuambukizwa inatokana na kutokuwa na taarifa au elimu sahihi juu ya magonjwa hayo. Kwa hiyo ni maombi yangu, na nilipata faraja kumwona mganga wetu mkuu alitutembelea hapa, tulipata faraja kuona mkurugenzi wa nafikiri matibabu alikuwepo hapa, lakini pia tulipata nafasi ya kumwona naibu waziri wetu wa afya. Ni matumaini yetu ya kwamba viongozi wetu wa sekta ya afya watatupa njia bora zaidi ya namna gani tuongeze kasi ya utoaji wa elimu ili wananchi waweze kupata nafuu au kuweza kujilinda kabla ya kuingia kwenye majanga. Tulikuwa tunaongea siku ile na Dr. Kisenge, taarifa zake zinasema tujitahidi kwenye mazoezi, na kwa maelezo aliyoyafanya aliyotoa jana, na mimi naungana naye kwenye mkoa wetu wa Arusha, tutatafuta siku maalum ambayo tutaifanya kila mwezi angalau siku moja, na tutamwalika yeye kuwa sehemu ya kiongozi wetu ili tuanze kufanya matembezi yatakayosaidia pia kujenga miili yetu na kujenga utamaduni wa mazoezi ili kuokoa magonjwa ambayo tuna uwezo wa kuyaokoa pale tutakapoamua kutii maelekezo ya madaktari. Nafahamu madaktari wamechoka, na nyinyi si mnakubali hilo, si ndio? Wamefanya kazi kubwa sana, na hatuna namna nyingine ya kusema zaidi ya kuambia asante. Tuendeleeni kuwashukuru na kuwaombea ya kwamba nao walivyojitolea kwenye maisha yetu, basi na Mungu akawainulie watu wakati wa uhitaji wao, wakajitolee kufanyika kwa baraka kwao. Ni binadamu wenzetu, ni kaka zetu, wengine dada zetu, wengine ni vijana wenzetu, nao wana changamoto zao za kimaisha. Haina maana kwamba kila daktari uliyemkuta pale ukajua kwamba yeye maisha yake yamefanya nini, wakati wewe unalia na jicho, mwenzake ana jambo lake. Kwa hiyo tuwaombee kwa Mungu pia ya kwamba ndoto njema walizokuwa nazo na utumishi wao bila kuchoka, basi Mungu akafanyike baraka kwao, ili watakapokuwa na maombi yao, kama ambavyo wewe ulikuwa unaomba usiku na mchana nyumbani ya kwamba Mungu aonekana kwenye maisha yangu, basi nao Mungu akaonekane kwao kupitia Wasamaria.